Hot Power. Hot Power.
E bana, leo kwenye Hot Power tumepiga story na msanii comedian kutoka hapa nyumbani Zanzibar, anafahamika kama Mayugwa, na kikubwa tunataka kufahamu. E bana, Mayugwa, sasa hivi inasemekana una mpunga mwingi sana, umekuwa ukionekana sehemu mbalimbali ukilabata. Hivi siri ya mafanikio ni nini mzee wangu?
Hizo sasa unanichokonoa chokonoa, nitafuta nirogwe. Wewe unatafuta mimi nirogwe. Tokea hapo una kitu mtu unarogwa. Kikweli tunamshukuru Mungu, at least listi za kazi zinafunguka sasa hivi. Matangazo yanaingia, mikataba inaingia. Na pia kazi zangu tayari zimeshafika. Yaani nimekuambia kwamba kuna vitu vikubwa. Kazi zangu tayari nimeshazipeleka Tanzania Festival Awards, kutusubirie. Allah bless, mambo yaende.
Safi, kazi umeshapeleka Tanzania Festival Awards. Sasa mbona hauzitoi kwa raia ili waishi nazo, na umekuwepo kimya sana, au umeishiwa mzee baba?
Kazi unajua zipo, na kama nilivyokuahidi nikwambia hii ni 2022. Kwa hiyo nikikwambia kwamba ukisema mwaka unaisha alafu nikwambia kazi hamna, itakuwa kwamba utaniona mimi muongo. Kazi zipo mzee, alafu nashukuru kwenye hizo kazi kuna mashavu tayari yanaingia. Kwa hiyo kazi zipo.
Okay, twenzetu kwenye chama. Ukiwa kama mmoja ya wanachama, je, unahisi chama kina faida na kinaleta mabadiliko yoyote?
Chama, mabadiliko yapo. Sasa hivi wasanii wanajitambua. Kazi zinakuja, kuna kazi zimekuja hivi katikati hapa. Na wasanii wamepata chochote kitu. Zamani ilikuwa kazi wanakula mtu mmoja. Sio, umenielewa? Zamani watu walikuwa kazi wanakula mtu mmoja, lakini sasa hivi zikija kazi zinafikia kwenye chama.
E bana Mayugwa, sasa hivi inasemekana kuna watu hawakitaki chama kabisa hata kukisikia.
Chama wakitaka hao ni watu wa zamani, lakini waliokuwepo wa sasa wote wanakitaka.
Ukisema watu wa zamani unamaanisha kina nani?
Hapo unanitafuta ugomvi sasa na hapo.
So na kutafuta ugomvi, tunasema ukweli, kuna watu nimesikia chama hawakitaki. Na wewe unasema hapo waliokuwa hawakitaki chama ni watu wa zamani. Watu wa zamani kama wakina nani?
Mimi niseme kwamba watu ambao hawakitaki chama ni watu ambao walikuwa, kwa sababu kile chama kilikuwa kinaendeshwa na wasanii ambao,
Kwa hiyo unataka utuambie kina Stika hawakihitaji chama.
mimi sijamtaja mtu jina.
Unataka uniambie kina Makombola hawakihitaji chama.
Sijamtaja mtu jina. Sijamtaja mtu jina. Mzee, nimekwambia watu wa zamani ambao wapo kwenye hicho chama, walikuwa zamani.
Sasa watu wa zamani palikuwa na kina Stika ndio walikuwa wanaongoza hicho chama. Kwa hiyo wakina Stika hawakihitaji chama.
Ya ndio hawakitaki chama ndio.
Ngoja kwanza, sababu ya wao kutokitaka chama, unahisi wanaona new generation itawacha mita 100 ama ni aje?
Sijui wenye wao, unajua kila mtu na akili yake, kama kaona new generation ita overtake au vipi, lakini sisi tumewashirikisha na tumewataka ushauri, lakini bado wakaamua kwamba hawataki.
Tumeona Tanzania bara kule mainland sasa hivi wasanii wao wanapiga matamthilia makubwa makubwa yanaenda maviral kutokana na vyama vyao pamoja na shirikisho, ila kwa huku Kizanzibari ama visiwani hatuoni hilo jambo kutoka kwa shirikisho.
Hakuna chini ya shirikisho. Wewe ukaniambia Gabu amepata pesa anaenda kufanya tamthilia au filamu kwa shirikisho, ili ni la kwake mwenyewe. Ukaniambia eti Lamata kapewa pesa na shirikisho, ile michongo yake mwenyewe. Ukaniambia eti nani huyu tuseme nani huyu? Namhitaji huyu baba mkubwa huyu. Huyu DJ Benny. DJ Benny ana tamthilia kibao. Ukaniambia ile tamthilia kwamba zimetoka kwenye shirikisho, ile michango yake mwenyewe. Si umenielewa mzee? Ile michongo yake mwenyewe. Kwa shirikisho ile linamsaidia tu, au chama chake kinaweza kawa kimemsaidia kwenye mambo mengine mengine ya kichama, sababu hakuna mtoto ambaye hana wazazi. Kwa hiyo sanaa au msanii wazazi wake inakuwa ni chama au shirikisho.
Okay, kutokana na uzoefu wako unahisi Zanzibar tunafeli wapi?
Wanazanzibar wanakuwa mabudget, yani hilo iko wazi kabisa. Mtonyo, budget, mzee, pesa ndo kila kitu. Ushanielewa? Pesa ndo kila kitu. Kwa sasa zile njia zikifunguka za kupata pesa, amini vitu vizuri vitakuja.
Kuna connections zozote ambazo mshapatiwa na shirikisho ama chama mpaka sasa?
Mwenyekiti wetu tayari ameshafanya connection Kenya, Alipofanya uzinduzi wake wa filamu yake. Kwa hiyo ameshafanya connection. Kwa hiyo tusubirie na tuombe Mungu hayo mambo yaende. Ushanielewa mzee? Hayo mambo yaende, kwa tutapewa bonge ya tamthilia kutoka Kenya na hapa Zanzibar.
Tumalizie na hili Mayugwa. Mwenyekiti wenu wa chama inasemekana ana timu yake ndani ndani ya chama hicho, na wewe hapo ni mmoja ya timu yake ambao amewachagua kutoka kwenye hicho chama. Je, kuna ukweli wote kwenye hilo?
Hiyo siwezi kuisemea hiyo, mtafute mwenyewe. Kwa hiyo ningesema mimi hapa nitakuwa kama namsemea mtu. Lakini mimi sijui kama ana timu yake.
Sasa wewe si mmoja wapo katika hiyo timu nimesikia.
Mimi sina timu. Yaani mimi kwanza, mimi mwenyewe mimi sina timu. Isipokuwa mtu akinihitaji kwenye kazi yake, nitakwenda nitaifanya kwa ustadi ambao ninao, kwa makubaliano yetu. Kimaliza naondoka. Lakini sijui mambo ya utimu. Kwanza mimi kwamba mambo ya utimu kwenye nafsi yangu hayana nafasi yani.
Hot power. Hot power.